Zangu wa Tanzania, moja kati ya mambo pia ambayo yaligonga vichwa kwenye wiki hii lilikuwa ni suala la bei za mafuta ya kula. Ni kweli serikali inatambua juu ya kupanda kwa bei za mafuta ya kula, lakini ndugu zangu, nipende kuambia kwamba bei hizi zimepanda kutoka kwenye soko la dunia. Hivi ninavyozungumza, kwenye soko la dunia bei ya mafuta imepanda. Ilikuwa tani moja ni kati ya dola 500 mpaka dola 700, lakini hivi tunavyozungumza tani moja ya mafuta ya kula kwenye soko la dunia ni zaidi ya dola 1000. Kwa hiyo sasa kupanda kwa bei kwenye soko la dunia kumesababisha pia kupanda kwa bei ya mafuta hapa nchini, na mnafahamu kwamba nchi yetu kwenye uzalishaji wa mafuta kidogo tumeshindwa kukidhi mahitaji. Tunazalisha kama tani 200 na 240,000 hivi, lakini mahitaji yetu kwenye nchi ya mafuta ya kula ni tani 600,000. Kwa hivyo tuna upungufu kidogo. Sasa juhudi gani zinafanyika? Kwanza serikali imeamua kusimamia ama kuongeza jitihada za kusimamia uzalishaji wa mbegu za mafuta, mbegu za mafuta za alizeti, lakini pia juhudi za kuhakikisha tunapata mafuta kutoka kwenye mbegu za pamba. Kwenye mbegu za pamba kuna kiwanda kinafungwa kule Kahama, ndio kwanza kimeanza. Matarajio yetu ni kwamba tutaanza kupata mafuta mazuri kutoka kwenye mbegu za pamba. Lakini pili, serikali imetoa shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kuagiza mbegu za kupanda kwenye mashamba. Lengo ni kwamba mikoa hii mitatu iliyoainishwa kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti iongeze uzalishaji kwa kiasi kikubwa. Tunataka na mikoa mingine izalishe, lakini angalau serikali imeanza kuainisha mkoa wa Dodoma, Singida na Simiyu iwe ndio mikoa kinara kwenye uzalishaji wa mbegu za mafuta kwa ajili ya kuhakikisha tunakabiliana na changamoto hii ya kupungua kwa mafuta ama uzalishaji mdogo wa mafuta. Lakini pamoja na hayo, serikali pia imetoa fedha kwa ajili ya kuagiza miche ya michikichi. Tunataka kuzalisha miche ya michikichi takriban 1,500,000 ili uzalishaji wa mafuta ya mawese uweze kufanyika. Lakini pia serikali inazungumza sasa na wawekezaji kwenye uwekezaji wa viwanda vya kusafisha mawese, mafuta yale ya michikichi, ili yaweze kwenda kukabiliana.